Aidan Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com. Aidan Chongora mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Hayanga kata ya Isyesye jijini Mbeya, ambaye ni dereva wa bodaboda ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na kuporwa pikipiki aina ya King Lion yenye namba za usajili MC 757 BBT, kisha mwili wake kutelekezwa eneo la Ituha kando ya reli ya Tazara. Mke wa marehemu Maini Fred Gumbo amesema mumewe alimpigia simu majira ya saa 5 usiku kuwa amechomwa kisu eneo la Ituha, hivyo anaomba msaada.
Usiku mume wangu aliondoka, alienda nyumbani. Baada ya kuondoka akaaga kwamba anaenda kazini. Ilipofika saa 5 akanipigia simu kama amechomwa na kisu. Nikamuuliza wapi walikokuchoma, akaniambia niko huku njia ya kwenda Ituha. Nikaondoka kumfuata alipo. Nilipofika kivuko cha Besta nikamwambia niko kivuko cha Besta, akaniambia ufuate msitu njia mkono wa kushoto. Nilipoanza kufuata msitu, baada ya muda nikawa napiga simu akawa hapatikani. Basi kwa ndo mwisho wa mawasiliano mimi na yeye. Baada hapo nikaondoka kule, maana nilikuwa na bodaboda mmoja tu alikuwa anaogopa. Nikarudi kijiweni kwetu, lakini sikumpata hata mmoja. Ikabidi nianze kuwasiliana na wenzie, ndio wenzao wakakusanyika, ikabidi tumtafute, lakini tukatafuta bila mafanikio kulingana na maelezo yake. Ilipofika mida saa 10 usiku, ikabidi twende hospitali tukaangalie kama tutamkuta. Kwanza before tujaenda hospitali, tulienda kwanza polisi kuripoti. Tumeenda mkoani hatujamkuta, tumeenda rufaa hatujamkuta, tumerudi tumekaa Iramba kwa muda. Ilipofika saa 12 kasoro, ikabidi wenzao wakamtafute, wakaniambia mimi sitaweza kwenda kwa kuwa amezunguka na mimi usiku, na kulingana na walivyoniona kwamba sikuwa sawa.
Umeanza kuishi na mume wako kwa muda gani?
Tuna wiki 3.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio kwa nyakati tofauti wameonyesha kusikitishwa na tukio la mauaji hayo.
Hili tukio kiuhalisia tu kama miongoni mwa wananchi, mimi kwa upande wangu limenitachi sana, na ni kwamba katika hali ya kupita nikaona kuna msongamano wa watu wamekaa hapa, wamesimama. Nikaona si vyema nikapitiliza, nikaona ni vyema nifike na mimi nijue kinachoendelea. Siwezi nikapitiliza afu nikaona watu wamejazana hapa nikapitiliza. Ni kweli tumeona mtu amelala hapa na inasemekana kwamba ni bodaboda katika kanda ya Sai.
Ni mmoja kati ya wanabodaboda ambao niko kanda ya Sai Iromba. Jana usiku kwenye saa 5 kuelekea na nusu, kuna ndugu yetu mtoa habari akawa amenirushia, maana mimi sikuingia kazini jana, nilikuwa na ya kwangu nyumbani. Kwa akawa amenirushia message kwamba kuna ndugu yetu amepotea mazingira ya Besta, amechomwa kisu, tuko kumtafuta. Sasa jana mimi sikuwa na pikipiki na kweli sikuweza hata kupata kibali cha kuinuka kwa wakati huo, maana sikuenda kazini na pikipiki nilikuwa nimempa mtu mwingine. Lakini asubuhi tena nikawa nimetumiwa message kwamba yule mtu ambaye tulikuwa tunazungumzia kwamba ametekwa, baada ya kutafuta tumemkuta kando kando ya reli. Bwana huyo inasemekana ameshafariki tayari. Kwa ndipo nilipoinuka kutoka nyumbani kuja kufika kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika hapa nakuta kweli gari ya polisi iko hapa imeshaweka na huo mwili kwenye gari ambao unasemekana kwamba tayari ni marehemu.
Nimesikia vibaya basi nilikuwa nimeona kwamba tutafute kazi huku, nikashangaa hapa kwamba kuna tukio. Nimesikia sasa mauaji yametokea hapa, nikasema tuangalie. Hatuna la kusema zaidi tu tunatoa tu kwamba wahusika kwamba tunawapa tu pole.
Kwa jina naitwa Luka Petro, ni mkazi wa Ituha. Kiukweli mimi mwenyewe nimetoka nyumbani nikiwa napita hapa, nimekuta watu wamekusanyika. Katika kuulizia ndo wananiambia kwa bodaboda hapa ameuawa usiku. Kiukweli nimejisikia vibaya sana. Ninachotoa maoni kwa bodaboda kwamba wajitahidi kuweka ushirikiano. Anapokuwa amekodiwa usiku, wajitahidi kutafuta hata rafiki yake amsindikize, kwa sababu haya matukio ni kama yameongozana sasa.
Kweli kufika pale tukakuta huyo Dani kalala tu pale, lakini nguo yake ina damu. Umeona, kila mtu pale akabaki tu anatamaki ile tukio. Lakini ukiangalia pembeni yake kulikuwa kuna simu yake iko pale, alafu kulikuwa na umbali fulani hivi kati ya zile viatu vyake. Umeona viatu vyake na yeye sehemu ambayo yeye amefia na viatu vyake kulikuwa na umbali fulani. Basi watu tukasema jamani, hivi vitu tunaomba tusifanye, tusiviguse. Kweli baada ya kuangazangaza tukaona na kuna sendo ndala za kuna sendo za ndio marehemu, alafu na kuna ndala nyingine tena za pili. Ina maana kwamba katika purukushani zile yule mmoja wao wale ambao walikuwa wamemvamia, mmoja wao alisahau na mwenyewe pale viatu. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu tushatoa taarifa polisi ile usiku, itabidi tukasema jamani, hapa cha kufanya tusifanye chochote mpaka tushirikishe nini jeshi la polisi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hili.
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 8 usiku, usiku wa leo saa 8 usiku, huko Ilomba, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Aidan Paulo Chongola mwenye miaka 27, Mhehe, mkazi wa Hayanga Ilomba, alifariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye utumbo upande wa kulia na ubavu na watu ambao tunaendelea kuwatafuta. Ni kwamba Aidan Paulo Chongola alikuwa na pikipiki bodaboda, alikodiwa usiku wa saa 8 usiku kwa ajili ya kuwapeleka wateja kule maeneo ya G-Town, maeneo kwenye hoteli yetu ya G-Town kule. Sasa alipokwenda kule usiku ule, walipofika njiani walimnyang'anya, walimchoma kisu akaanguka akawa amefariki, wakachukua pikipiki na kutokomea kusikojulikana. Pikipiki iliyoporwa ni MC 557 BBT. Hii ni aina ya King Lion nyeusi, pikipiki nyeusi. Watu hao wanadaiwa kuwa ni watu wawili wanaume ndio waliofanya tukio hilo. Nitoe rai kwa wanaofanya biashara ya bodaboda hizi. Tulishaelekeza mara zote, uwe unajaribu kujali maisha yako unaendesha bodaboda. Haiingia akilini mwangu mtu saa 8 usiku unakodiwa na watu usiowajua unakwenda hapo, unaweka maisha yako rehani.
Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga kutoka Ituha kata ya Ilomba jijini Mbeya imesomwa kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.